Mtaka yote ukosa yote. Sasa Elvis aliwacha bibi yake akapea Claire mamlaka ya kutusi bibi yake ambaye alienda akaleba. Akasikia ile uchungu mwanamke ufeel pale kwa labor ward. Akipush, akalia machozi kakauka kwa macho. Akampa mamlaka ya kumtusingi akimwambianga vile ameparara, sijui vile sijui nini. Unaona, hapa naweza sema mwanaume ndiye ako na makosa. Ukiwa mwanaume na mwanaume ambaye ako na akili, hata kama uko na side chick hapa kando, usikubali bibi yako, bibi na ambaye ulipatana naye wa kwanza kwanza, mtu ambaye amekuzalia, ameenda kwa akakuzalia mtoto. Like wanaume wangekuwa wanaelewa ile pain ladies wanapitianga huku nje, hawangekuwa wanaruhusu vitu zingine zihappenie mwanamke wake, like their wife. Hmm? 'Cause pale sio mchezo. Mi hata saa ingine nasemanga like hii kitu ingekuwa inabadilishanwa. Hii time niende nizae, next time enda sikia vile nilisikia, ndio sasa zile madhara wanaume sometimes hukuwa nao kwa bibi zao wawache. Hmm? So si Elvis vile alifanya hivyo, yule bibi alienda, alichoka, alichoka na hizo drama, kushinda akitusiwa. Hmm? Wacha niwaambie kitu moja, wanawake, usione mwanaume anaacha bibi yake anakukujia eti anakupenda. Kumbuka hata wewe siku moja atakuacha na ataendea pia mwingine. The more masiku zinaenda, unaendelea pia miaka ikisonga ikisonga, atatafuta kingine ka fresh pia kadogo. Eh, kuna wanaume wa hiyo tabia. So huyu bibi ya Elvis wakipatana, like hakuwa na mtoto, si wale watoto inasemekana ni wake au wawili, hakuwa na mtoto, alikuwa tu kasichana ka fresh kadogo kametoka shule kanajitafutia maisha, akapatana akamzalisha na akamkimbiza akamwacha wapi? Ushago. So akakuja amepatana huku na kasichana akiwa kadogo, like ukijaribu kusikia ile miaka alipatana nao msichana, wamekaa for 8 years na msichana sahii ako 24, kama si kudanganya tunadanganywa hapo kwa miaka. Hmm? Wamekaa hiyo miaka yote, so walipatana wakiwa msichana mdogo sana, kwa alianza kumlipia school fees akiwa form 4, you see? Hmm? Na yeye na akili yake mzuri sana anatulia lipi school fees na akimaliza shule anaenda. Wanawake, wacheni niwaambie, kama hii tabia itaendelea, bado mtaendelea kukatwa shingo, kuchomwa na kuuliwa mkitupwatupwa kwa mto juu ya hizi tabia, kukula kula tu pesa za wanaume. Si lazima mwanaume akwambie ati nitakulipia school fees baadaye nikuwe na wewe. Si lazima, wewe tumie, use your common sense. Hakuna mtu tu anaweza jitolea tu akulipia school fees for free na kuachilie. Kwani ni amekuwa sponsor ama amekuwa nini? Hmm? Masponsor ni wanafanyanga hivyo, lakini si mtu kama huu, mtu anajijenga na unaona nakikulipia school fees, unapaswa ufikirie, na kama unajua vizuri sana utaki mambo yako, unamwambia awache. Nilisikia Claire akisema that hakuwahi ambia Elvis amlipie school fees, but alikaa pale, she was comfortably enjoying kila kitu, house rent, food, wanavaa nini, mpaka the guy ako na audacity ya kwenda kujenga kwa msichana, alafu unataka kuniambia Claire angetoka hivyo? Mm-mm. Wanawake hata kama mimi siwezi like hapo napo alikuwa amezidi, na sisemi kitu alifanyiwa alideserve, no, hakudeserve hivyo, because pesa zinatafutwa. Watu hata wanalipa huku maloan za mamillions, mabillions, wanalipa back. Hiyo yake angelipa, angeitisha, angelipwa hiyo miaka yote, lakini sasa uso itarudishwa, like uso yake vile ilikuwa itarudi, haiwezi rudi. So before, hata saa zingine before you act, make sure unafikiria kitu unafanya. Hmm? Usifanye kitu baadaye uweze kuregret. Hmm? See now, Bibi Elvis alishatusiwa akaenda na akaachana na hiyo ndoa kabisa na akachoka nayo na aka give up na akaenda na watoto wake. Sasa jamaa si ndio huyo amechoma side chick. Sasa tafuta mwingine, atatafuta mwingine Aanze kumzalisha from zero. Imagine, mtu amewacha wale watoto wake wenye alizaa damu yake ikiteseka, aende akalisha mtu hata hana damu yake hata moja. Sasa zingine hata nashinda wanaume. Na alafu mnaanza kuwekelea kamuti. Sahii sasa ukimuuliza anaweza kuambia, msichana ni kama alikuwa. Ni wewe tu unajipeleka hapo na macho zako mbili na akili yako timamu. Kwanza kulea msichana mwenye hata hajakuzalia, you know? Unawacha watoto wako wakilia. Watoto wako hawakuli vizuri vile inafaa. Because pesa mingi inaelekezwa kwa side chick. Ni lazima umpambe, muonyeshe vile, You are a good man. Wacheni niwaambie kitu moja, ladies. Usiwahi wekea roho yako mwanaume yote ati anakupenda. Atakupenda, atachoka na wewe, atakuacha, ataendea mwingine. Kuna wanaume sijui ni curses ama ni nini. Kuna wanaume tu hawezi tulia. Kuna wanaume wako na spirit ya hicho kiroho cha umalaya. So huo mtu akikuja patana na wewe, atakaa na wewe muda mfupi, akuache aendee mwingine. Utawachwa hapo ukizubaa, ukisemanga vile unapendwa. Na unajua tu vizuri huyu mtu ameoa. Kwanza stay away from married men. Mi by the way, kama kuna kitu sijai entertain kwa life yangu, mtu ameoa. Mtu ameoa. Mi hata nitakuwekelea kofi. Unakuja kuniambia nini? Eh? What are you telling me? Umeoa. Ati hatajua. Hatajua nini? Hivyo ndo wanawaambianga. Haizi jua. Nikubali. Kitu ya kwanza ukiingia pale, una vile wale watoto walikuwa wanakula vizuri, wanaenda outings. Au watoto outings zinakuwa once kwa mwaka. Walikuwa wanaenda like almost kila mwezi outing. Ukiingia pale inakuwa ni once per year. Bibi akiitisha pesa hakuna pesa. Pesa inaenda wapi? Ni wewe unapewa. Na una expect life yako in future ikae vizuri, uzae watoto wako wa enjoy. Hiyo kitu itakufuata mpaka kwa watoto wako. Like watoto wako hata ndo wanaweza sasa kuanza kukusumbua juu. Na inasemekana mwenye anaenda kuingililia kwa boma yenye iko na bibi, watoto, bwana, unaenda pale unaingililia, unajua ule mtu ameoa, unakuwa kifo cha hiyo familia. Na niliwaambia hivyo jana na nitarudia tena na tena na tena. So be very careful. Tusichana, tusichana, the young girls, tusichana twa 20s, Wanapitianga hapo sasa. Hapo ni kama unakuanga tu unanuka tu, sijui niseme nini. 'Cause kila mtu ukienda huku, ukienda huku, like to learn na hii story ya Claire. Na the good thing about this story, kuna lessons kwa wanaume na kwa wanawake. Wanaume mmejua kuwa kulipia mtu school fees msichana ambaye hata hajakuzalia, ambaye hata hajakuwa bibi yako, ni makosa. 'Cause akikuja kuache ni shida yako. Na wewe msichana ukikalisha miguu pale ukiwa comfortable, unalipiwa, unanunuliwa, unakula vile unataka, outing vile unataka, jua baadaye huo mtu anakutengeneza ukuwe bibi yake. So ukikatana na maneno yake, kitu kitakufanyikia, it's up to you. Hakuna mtu utakuja kulilia hapa. Niliwaambia kisa ya Claire si ya mwisho. Hizi visa zitaendelea ku happen. Na si nilisema mimi si support anyone, kila mtu alikosea. I don't support anyone. Kwanza what Elvis did. Angefanya kitu ingine. Angefanya kitu ingine. Na wenye niliona mna support mnasema hata angekatwa mikono, hata angemchoma, aishe. Kwenu kuna sisters, macousins wako ni wasichana. So before uongee, usidhani ati juu una sister ama masista zako ashaolewa haiwezi wafanyikia. So chunga mdomo. Chunga mdomo. So watu wangu, let me know what you think. Like, share, subscribe. I hope umesoma kitu. So, bye.